Bwana Yesu atukuzwe. Naitwa Rehema Saidi Fundikila, naishi Saranga, naishi kwenye nyumba ya familia. Pale ninapokaa kuna mtoto naishi naye. Yule mtoto nilimpiga, alikosea, nilimpiga. Nilivyompiga usiku nikaanza kukimbizwa na nyoka. Yule nyoka alinikimbiza, hatimaye yule nyoka akanifikia. Akaniambia, kwa nini umempiga mtoto wangu? Nikamwambia yeye nimempiga kwa sababu kakosea. Yule nyoka kwa hasira akashuka akanigonga kwenye mguu. Alivyonigonga kwenye mguu nikastuka, nikamkuta ndugu yangu kanisimamia saa 8 ya usiku akiwa amevaa kaniki. Basi nikamuuliza, mbona umenisimamia muda huu na una chumba chako? Hamna alichoongea. Nikakaa muda siku 3, nikaanza kuona baridi. Ghafla mguu ulijaa ukawa kama kindoo, nikaanza kuteseka. Na hapo nilivyojaa mguu nilikuwa nina mkopo wa rejesho la 4. Nikaanza sasa maisha yangu yakaanza kuyumba kwa sababu mguu umejaa, sifanyi chochote, nimekaa. Nikaanza sasa kuja kanisani. Nilipokuja kanisani, katika ilikuwa ibada siku hiyo, kwani anagusa watu. Nilikaa sehemu ya wagonjwa. Kapita kuhani akanigusa. Alivyonisaidia kuhani, alivyotoka nikarudi nyumbani, nilikesha nikarudi nyumbani. Nilirudi nyumbani kesho yake sasa kuna dada akaja na bajaji. Akaambia mimi nimekuja, nimeonyeshwa nikufuate nikupeleke kanisani. Nikamwambia hapana, kwa sababu mimi nimechoka, afu nimetoka kukesha kanisani, niambie siku nyingine kama ikiwezekana nifuate. Basi yule dada akasema, ikawa ugomvi sasa. Akasema kama hutaki kwenda inabidi ulipe nauli ya hii bajaji. Nikamwambia nitalipaje wakati sijapanda na sijakuita, kwanza hatujaelewana. Akaniambia hapa haondoki hadi ulipe. Tena kwa maneno yakawa anamtoka. Basi Mungu alivyokuwa ajabu, akapita, kuna dada alipita pale akaniuliza kwani vipi? Nikamwambia hawa wanapiga kelele kwa sababu ameniambia niende kanisani, kama nikienda kanisani anidai hiyo nauli, kama sijaenda nitoe nauli. Basi yule dada akatoa nauli akalipa yeye, alipolipa yeye mwenye bajaji akaondoka. Baada hapo changamoto zikaanza sasa, nikaanza kudhalilika. Huku naumwa kila nikija huku, yani nipo kanisani kule napigiwa simu, leo wanavunja hiki, wanatoa vitu vyenu. Na kweli nikienda nakuta watu wana hasira, wananiambia ina maana makanisa yote hujaona hadi ni makanisa yako ya maagano. Basi nikamwambia mimi hilo kanisa la maagano ndio limenisaidia. Kwa hiyo huwezi kunichagulia sehemu ya kunania kuabudu. Kaniambia basi hata shilingi 100 hatuwezi kukuchangia. Basi kaanza kuendelea hivyo, nateseka. Nakuja nalala huku, kaanza nikiomba msaada kwa ndugu wananifukuza. Nikaanza kudhalilika na zile mvua, natembea, sina msaada. Wote yani wananiona wa ajabu. Yani nikawa kituko. Lakini nashangaa siku moja kuhani alifundisha somo moja hivi. Lile somo, yani lile somo alivyokuwa anafundisha nililibeba. Alisemaje? Hapa namuona mtumwa amepanda farasi mweupe na mfalme anatembea kwa mguu. Mimi lile somo nikalishikilia. Nikasema hili ni la kwangu. Yaani kitendo nilivyotiliwa mafuta hapa na kuhani kule nani kule moto uliwaka. Akaamka yeye akakuta vibuyu vimepasuka. Afu cha kushangaza akawa atembei, yuko hoi, anaumwa, anadai. Akaanza kututafuta sisi, maana mimi nilikuwa nashinda huku huku kanisani kwa ajili ya maombi. Siku si nyingi maisha yangu yakaanza kubadilika. Wale walikuwa wananizalilisha wengine wamekuwa machizi. Yani ikawa yani Mungu akabadilisha ile historia ya mateso niloteseka. Akawa sasa Mungu akanipa heshima sasa, naheshimika, nikamaliza madeni, nikapona, yani nikawa vizuri kwa kila kitu. Yani namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu nilichafuka sana. Wengine walikuwa wananiita mchawi kwa sababu nimewahi kupona mapema. Yesu angomeni alichonitendea ndio hicho. Ile madhabahu naiheshimu sana. Naiheshimu sana ile madhabahu kwa sababu kuna siku moja nilivyowekewa mafuta nikatembea, nikaenda kumtembelea kuna dada. Yule dada akaniuliza, nasikia ulikuwa unaumwa? Nikamwambia mamake mzazi akatoka ndani Akaja moja kwa moja akanibinya huyu mguu. Alivyonibinya alitoa kwa kishindo. Akaingia ndani dakika 5 nyingi anapiga kelele, nakufa, nakufa. Nikasema hebu kamsikilizeni kuna nini? Anasema baadaye sasa akatolewa nje. Anasema pressure imepanda, akatoka nje. Kutoka nje akamvizia mama mwanae yupo, akaniuliza, wewe mtoto, wewe mguu umeweka nini? Nikamwambia kwani vipi? Umenipiga shoti. Nikamwambia ulishika kwa ubaya. Basi hadi mimi kaa namuita huyu Mungu wa Kuhani Musa ni Mungu wa tena. Yaani ilikuwa kila siku ananishangaza, yani ananishangaza. Hadi huu mguu kila mtu alikuwa akiuona anasema mguu wa miujiza. Leo naukuta na ngozi hii, kesho naukuta ngozi hii, kesho kuta ukija unanikuta niko tofauti. Yaani kila siku ulikuwa unabadilika, yani inabadilika badilika, sieleweki. Kwa kweli hii madhabahu Mungu yupo. Yaani angekuja tu, kwa sababu ngome ya Yesu ni Yesu yupo mzima mzima. Yaani hawaigizi. Hawaigizi. Mimi Muislamu, lakini Mungu hapa namshangaa sana. Yaani Mungu anayejibu kwa moto mapigo kwa adui zako. Yaani anawafezesha adui zako akikuona wanabaki wanakushangaa. Yaani Mungu mmoja mwenye nguvu ya ajabu. Na Kuhani Musa ni mtumishi alioletwa kwa ajili yetu sisi tunaoteseka kwa kweli. Wanashangaa tu, hata na yeye hali yake sio nzuri. Sasa hivi mimi ndo nimekuwa bosi, namlisha. Namlisha, yaani mimi ndo kila kitu pale. Ina maana mimi tena ni kwake nimekuwa kama nani, yani ndio msaada. Hana chochote hali yake, yani hana chochote, hana yani anachokifanya zaidi. Mimi wale watoto wote nawalea pale niko nao wote. Namshukuru Mungu yani.